Maandalizi ya kiroho. Mengine niliyaorodhesha, nilisema kwamba kuna mambo manne ya msingi ya kuzingatia unapojiandaa na sikukuu za vibanda. Jambo la kwanza nilisema jiandae kiroho, uandae moyo wako kukutana na nani? Na hilo ndio la kwanza na la msingi kabisa. Yaani naweza kusema kusudi kubwa la makambi limejengwa hapo, kukusogeza wewe karibu zaidi na Kristo, kuusogeza moyo wako karibu zaidi na Kristo, kutengeneza mahusiano yako na Kristo. Ndio jambo la kwanza na la msingi zaidi. Lakini niliorodhesha mengine, nikasema la pili ambalo unapaswa kuzingatia, ondoka wapi wapendwa? Nyumbani. Sema ondoka, unapaswa kwenda kupiga kambi. Yaani ili maana halisi ya makambi itimie kwako, inakulazimu uwepo eneo la nini? Lakini jambo la tatu nilisema andaa sadaka yako. Alafu la nne nakumbuka vizuri nilikuwa nimelisahau, sasa baadaye nikalikumbuka. Ukifuatilia kwenye ile video utakuta nimeliandika mahali japo sikulizungumzia. Jambo la nne ni acha kazi zako zote kwa hiyo wiki. Iko sawa pendwa? Hebu sasa tuyataje. La kwanza tulisema jiandae.
Kiroho.
La pili ondoka nyumbani, safi.
Ondoka nyumbani.
La tatu
Sadaka.
andaa sadaka yako. La nne
Acha kazi.
acha kazi zako. Yaani kama unaweza kutembea ukawa unaimba, basi tembea na hayo, kwa sababu katika maandalizi yako unapoelekea makambi, mambo makubwa ya msingi zaidi yanaweza kuwepo na mengine mengi, lakini makubwa ya msingi zaidi ni hayo. Jiandae mwenyewe kiroho, lakini ondoka nyumbani, nenda kapige kambi kule, ukae kule, ili uwe na muda mzuri wa kukaa na Mungu, ili usiwe na shughuli zingine mbalimbali ambazo zinaweza zikakutoa kwenye uwepo wa Mungu na mambo mengine ambayo unaweza ukawa unakutana nayo katika pitapita za kurudi nyumbani. Umefika nyumbani umekutana na hili, utajikuta asubuhi unaamkia unakwenda kwenye makambi, ukiwa una misongo ya mawazo ya kutosha ambayo umetoka nayo nyumbani. Unafika kule hautasikiliza chochote, unaondoka kama ulivyo, vitu kama hivyo. Lakini jambo lingine ni hilo tumesema, andaa sadaka yako, na jambo la mwisho ni la mwisho tulisemaje? La mwisho tulisemaje? Acha kazi zako. Sasa kati ya haya mambo tulishaangalia kwa upana kidogo habari ya maandalizi ya kiroho Ijumaa ile tuliona kwa upana kidogo. Tuliona ni kwa namna gani ya kwamba mara nyingi tumekuwa wepesi sana kuandaa mavazi mapya, nguo nzuri kwa watoto wetu, sare za kwaya tunapoelekea kwenye makambi, lakini tumeweka pembeni jambo lililo la msingi zaidi. Tulisoma nukuu nyingi za Mama Ellen G. White akijaribu kutuelekeza ni kwa namna gani ya kwamba habari ya mavazi na habari ya chakula yanapaswa kuwa mambo ya ngapi? Lakini jambo la kwanza na la msingi zaidi ni maandalizi yako wewe kiroho. Tulisema kwa uzuri, hata uende kwenye makambi na gauni lako la 800,000, nenda na suti yako ya milioni 2, ikiwa haujajiandaa kiroho kikamilifu, vyote ulivyovifanya havitakuwa na maana yoyote, kwa sababu havitakusaidia chochote katika connection yako wewe na muumbaji wako. Tuliona pia habari za kwa watoto wetu, kwa wale wanafamilia, kwamba tuwakumbushe zaidi maandalizi ya kiroho badala ya kuwasisitiza katika habari ya maandalizi ya mavazi. Tukaona kama kuna migogoro mbalimbali katika familia, una mgogoro binafsi, una mgogoro na mtu fulani, hakikisha kwanza unamalizana naye kabla hujaenda wapi? Kabla hujaenda kwenye makambi. Ikiwa kuna dhambi fulani ambayo haujaitubia, hakikisha kwamba unashughulika nayo kabla ya kwenda kwenye makambi. Ikiwa kuna kiburi, kuna hali ya kujiona, kuna majivuno, kuna vitu vya aina yeyote ambavyo kimsingi mbele za Mungu vinahesabiwa kama ni uchafu ndani ya hekalu lake, vinapaswa kushughulikiwa kabla ya kuingia wapi?
Unajua kwa nini nasisitiza kwamba hivi vitu vishughulikie mapema? Tulisema wiki pia kwamba katika sikukuu za vibanda ni mahali ambapo Roho Mtakatifu anamwagwa kwa wingi. Kuna siku tulisema ya kwamba huwa anamwagwa kwa wingi, lakini hamwagwi kwa kila mtu. Kwa nini? Anaingia katika mioyo ambayo imejiandaa kukutana na nani? Ndio maana huwa tunasema kwamba neema ipo, kwamba wote tumeokolewa kwa damu ya Yesu, tunaokolewa kwa njia ya imani, tunaokolewa kwa neema. Neema ipo kwa kila mtu, lakini bado kuna watu wataenda wapi? Motoni. Hao watakao kwenda motoni, shida sio kwamba Mungu hawataki waingie katika ufalme wake, ila ni wao wenyewe wameshindwa kufanya wajibu wao ili Mungu, ili ile neema iwabebe na hatimaye waingie katika ufalme wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo Mungu yuko radhi kumwaga Roho wake Mtakatifu kwa kila mtu. Shida inakuja kwako, umejiandaa kumpokea? Ikiwa hujajiandaa, ataingia kwa wengine na kwako atapita, na utaendelea kubaki kama ulivyo. Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu, tutakuwa na uwezo wa kufanya mambo makubwa ambayo hata ulimwengu utashangaa. Migogoro mbalimbali tulio nayo itakwisha. Majivuno mbalimbali ambayo yapo yanayotesa kanisa sometimes yatakwisha. Changamoto mbalimbali ambazo tunakutana nazo mnakutana nazo kwenye ndoa na maeneo mengine ya maisha zitakwisha. Ikiwa ni magonjwa yanapona. Ishu ni wewe tu kujitoa kikamilifu kuhudhuria katika hizo sikukuu za vibanda kwa ukamilifu. Sasa leo nitamani tuzungumzie mambo hayo mawili kwa ufupi, ambayo ni ondoka nyumbani, nenda ukakambike, lakini jambo la pili ni acha kazi zako zote. Leo tutazungumzia hayo. La sadaka nimeliweka kuwa la mwisho, na natamani kwenye hii ishu ya sadaka niongozane na nyie taratibu kwa uhakika, kwa sababu kuna vitu vingi vya msingi vya kuzingatia na kuna mibaraka mikubwa ambayo Mungu huwa anaitoa kupitia sadaka yako ambayo huwa unaitoa. Bahati mbaya zaidi, mara nyingi tumetoa sadaka kwa, yani huwa tunatoa sadaka kwa mazoea. Ni ile tu kwamba kwa kuwa tunaambiwa tumrudishie Mungu zaka na sadaka, basi ukiondoka nyumbani 2000 yako, 5000 yako kwenye bahasha hiyo. Tunafahamu muda mwingine tunafika kwenye sanduku la sadaka ile huwa unaitupia tu hapo, unapita hivi. Kuna wengine huwa wanaonyesha kama unyenyekevu, wanafika pale wanapiga hadi magoti, yote sawa. Lakini pointi ya msingi ni kwamba kuna nguvu kubwa ambayo iko ndani ya sadaka unayoitoa. Yaani kupitia hiyo sadaka yako kuna watu wamebarikiwa wakaongezewa tena na tena. Lakini kupitia hiyo hiyo sadaka kuna watu wakalaaniwa na wakapungukiwa na zaidi vile ambavyo walikuwa navyo. Sasa Ijumaa tutaanza rasmi hii ishu ya sadaka, ikiwa ni miongoni mwa mambo ya msingi ya kuzingatia tunapoelekea katika sikukuu za vibanda. Na hiyo nadhani tutakwenda nayo kuanzia Ijumaa hiyo, Jumatano. Nilisikia kama tutakuwa na siku kama tatu hivi za kuendelea na hayo maandalizi, tutaona, lakini tutaendelea nayo tukiangalia zaidi hiyo issue, kwa sababu natamani kuona watu wa Mungu tukibarikiwa kutokana na sadaka ambayo tumekuwa tukifanyaje. Bahati nzuri nitafundisha mimi, akiwa mchungaji mtasema anapepelea kwa sababu wanalipwa. Wengine wanasema kwamba mishahara yao si imekuwaje. Sasa nitakuwa mimi ambaye naweza kusema kwa sehemu fulani sifaidiki na sadaka yako hata kidogo. Yaani silipwi sadaka yako. Tutaona mengi. Kwenda ukambika, acha kazi zako, ni mambo ya msingi ambayo tutakwenda kuyaangalia. Katika kitabu kile kile cha Shuhuda kwa Kanisa, gombo la pili, ukurasa wa 575, anasema acha wote wanaoweza wahudhurie mikusanyiko hii ya kila mwaka. Wote wanapaswa kuhisi kwamba Mungu anataka wafanye hivyo. Wote wanaofanyaje? Wanaoweza. Sababu unaweza ukajitafutia visingizio kwamba labda Uwezo wa neema yake watazidi kuwa dhaifu na dhaifu na kuwa na hamu ndogo ya kuweka wakfu yote kwa Mungu. Naomba nirudie. Anasema ikiwa hawatajinufaisha na upendeleo ambao amewapa, ikiwa hatutajinufaisha na upendeleo ambao Mungu ametupatia, anasema ili wawe na nguvu ndani yake, ili tuwe na nguvu ndani ya nani? Ndani yake. Anasema na katika uwezo wa neema yake, anaendelea sema watazidi kuwa dhaifu na dhaifu na kuwa na hamu ndogo ya kuweka wakifu yote kwa Mungu. Anasema kwamba njooni akina kaka na dada kwenye mikutano hii mitakatifu kumtafuta Yesu. Atakuja kwenye sikukuu, atakuwako na atakufanyieni yale mliohitaji sana kuyafanya. Sio mimi jamani, nasoma kitabu cha Testimonies, gombo la pili, ukurasa wa 575. Tuko sawa pendwa? Anasema njooni akina kaka na dada kwenye mikutano hii mitakatifu kumtafuta Yesu. Anaendelea anasema kwamba atakuja kwenye sikukuu, ameweka nukta kabisa. Yesu atakuja kwenye nini?
Kwenye sikukuu.
Anasema atakuwako na atakufanyieni yale mliohitaji sana kuyafanya. Kwamba yale ambayo wakati mwingine unaona ni magumu, unaona ni mazito, lakini umetamani sana kuyafanya, umetamani sana kuyafikia, level ambazo umetamani sana kuzifikia, sema yeye atakuwepo pale kwa ajili ya kukupa msaada na kuhakikisha unafikia yale ambayo unahitaji sana kwa ajili ya kuyafikia. Ishu ya kwenda kukambika ni ishu ya msingi kwa sababu itatusaidia kutupatia muda mwingi na wa kutosha kwa ajili ya kukaa miguuni pa Kristo. Itakupa muda mrefu wa kujifunza kwake. Itakupa muda mrefu wa kuweza kutafakari neno lake. Of course vipindi huwa vinabana mara nyingi, hasa kwa wanaokambika. Wale ambao tunakwenda tunarudi, yani asubuhi hata vipindi vinaanza siku pale. Nimechelewa. Fika saa 3. Haya, nimekaa hapo saa 10:10 unajua naanza harakati za kupotea. Ilhali yule ambaye yuko pale atahudhuria kuanzia maombi ya saa 11, yuko pale. Atainuka, atakwenda kama ni mchaka mchaka, yuko pale. Akimaliza hapo anaingia kwenye mafundisho mbalimbali, yuko pale. Mchana anaenda kula, anarudi kwenye mafundisho, vipindi vyote yuko pale. Jioni ataondoka kwenda kula, atarudi kwenye vipindi vya jioni, yuko pale. Wanafunga vipindi, wanaomba, wanaondoka, wanakwenda kulala, wanasubiri asubuhi. Hata muda wa kuwaza dhambi hautakuwa nao. Yaani hata muda wa kuwaza mambo mengine ya ajabu ajabu ambayo yanaweza yakakutoa kwenye uwepo wa Kristo hautakuwa nayo. Hiyo ni faida mojawapo ya kwenda kukambika. Lakini yeye mwenyewe anaendelea kusisitiza kwamba kuna kitabu pia hapa kile ambacho nilikuwa nakitumia wiki iliyopita, nacho pia anasisitiza kwa nguvu sana kwa ajili ya watu kwenda kukambika. Lakini tukae tukijua hata kwa hayo machache tu ya kwamba ishu ya kwenda kukambika ni ishu ya msingi zaidi kwa ajili ya sisi kukutana na Mungu katika sikukuu za vibanda na tuweze kupokea mibaraka ambayo Mungu amejiahidi kwa ajili yetu. Mungu ni mwaminifu na siku zote akisema neno lake amesema, huwa hageuki. Ishu tu ni wewe kufanya sehemu iliyo ya kwako. Kwenye ishu ya biashara pia ameagiza kwa muda wa hii wiki nzima, achana na habari za biashara zako, achana na habari za shughuli zako, toa muda wako wa wiki nzima kwa ajili ya nani? Yeye mwenyewe anasema kwamba nimekupatia karibia mwaka mzima kwa ajili ya kupambana na hizo shughuli zako. Inafikia point anakuambia hii wiki moja nipatie mimi. Hiyo wiki moja anahitaji umpatie.
Achana na habari za kwenda kupambana, kwa sababu hata ulipopambana hayo ambayo umeyafanikisha kwa siku za nyuma, hivyo bado ni yeye aliyekufanikisha, bado ni yeye aliyekupatia. Na hivyo sasa unapokuja kukiuka agizo lake ya kwamba yeye anasema mwenye wiki mpatie yeye na usifanye shughuli zako za aina yoyote, kama ilivyo Sabato. Unapokuja kugeuka ni kana kwamba unakataa ya kwamba hata huko nyuma nimekuwa nikipambana nikifanikiwa kwa uwezo wangu mimi, mwenyewe. Wakati Mungu anatamani uweze kumrudishia sifa na utukufu, anatamani angalau uonyeshe hata kwa kiasi namna unavyouthamini upendo wake, namna unavyoithamini rehema yake, namna unavyothamini mibaraka yake. Anatamani umuonyeshe hata kwa kiasi kwa hiyo wiki moja, ili akubariki, akuongezee na mengine zaidi. Lakini ikitokea ukakiuka, ili hali unajua kabisa ya kwamba katika siku hizi napaswa kuzitoa zote kwa nani? Usije ukaleta visingizio kusema ya kwamba kwenye hizi siku ndo nakwenda kutafuta sadaka. Hajasema hivyo kwamba hii sadaka ya kambi ambayo wakati mwingine imekuwa ikizungumziwa sana, hajasema ya kwamba sasa hiyo sadaka inabidi uitafute katikati ya nini? Katikati ya makambi. Anahitaji kile ambacho amekubariki kwa mwaka mzima, kwamba katika harakati zako, katika mapambano yako ya mwaka mzima, kile ambacho wewe unaona kabisa ya kwamba kwa haya ambayo Mungu amenitendea, sasa ninakwenda kumshukuru kwa hiki, hicho ndicho anachokihitaji. Tutajifunza mengi kwenye habari ya sadaka. Kwa hiyo mambo ya msingi ambayo tunapaswa kuzingatia ni kwamba tunapaswa kwenda kukambika, lakini tunapaswa kuacha shughuli zetu. Tunapaswa kuacha shughuli zetu. Ngoja nisome nukuu moja hapa tunapoelekea mwishoni. Mama Ellen anazungumzia kwa habari ya mashamba, anasema kwamba mashamba yako yasichukuliwe kuwa ya thamani zaidi kuliko maslahi ya juu ya nafsi. Mashamba yetu, kazi zetu zisichukuliwe kuwa za thamani ya juu zaidi kuliko maslahi ya nini? Ya nafsi zetu. Kuna mafungu fulani mara nyingi tumekuwa tukiyasoma, ile Mathayo 6:36-38 anaposema ya kwamba utafuteni kwanza ufalme wa nani? Tutafute kwanza ufalme wake na hayo yote tutazidishiwa. Kuna vitu vya msingi ambavyo amejaribu kuvielezea pale. Hata wakati mwingine anasema ya kwamba hata ukijaribu kujisumbua hata huwezi kujiongezea mkono wako. Anajaribu kuonyesha ni kwa namna gani ya kwamba hata hao ndege wa angani unaowaona hawalimi wala hawanini, yeye ndiye anaye. Anasema ya kwamba tunapoyaona maua ya kondeni, anasema hata Mfalme Sulemani hakuwahi kuvikwa kama hayo maua yalivyofanyaje, yalivyovikwa. Anajaribu kutuonyesha kabisa ya kwamba ulimwengu tulionao, kipaumbele chetu kwa asilimia kubwa kiko kwenye mavazi, malazi na chakula. Na hata ukifuatilia haso za wengi, mapambano ya wengi yako humo. Tunapambania nini wapendwa? Familia ipate kula, ipate pa kuishi, familia ipate vya kuvaa. Asilimia kubwa tumejaa humo. Na inafika wakati tunapambana na hayo hadi tunamsahau nani? Tunasahau ya kwamba yeye mwenyewe anasema ya kwamba hayo yatakuwa ni matokeo, tuyafanye kuwa ya pili, tumtangulize nani? Tutakapomtanguliza yeye, haya mengine yatakuja kama ni matokeo ya sisi kuwa pamoja na nani? Kuna kitabu fulani hivi cha mwandishi mmoja, ni mwandishi mashuhuri, ameandika vitabu vingi, anaitwa Myles Munroe, kinaitwa Applying the Kingdom. Kipo cha Kiingereza, sijaikutana na hard copy yake wala soft copy yake sijawahi kuona. Ipo soft copy yake. Ameeleza mambo mengi na mazito kwa hii habari ya kuutanguliza ufalme wa nani wapendwa? Unajua wakati mwingine unaweza kusema upungufu wa imani wakati mwingine ndio huwa unatuponza. Yaani kile kitendo cha kutokuamini ya kwamba nikifanya hivi kama Mungu alivyonielekeza Atanipatia zaidi. Hiyo mara nyingi huwa inatuponza, na ndio maana kiuhalisia katika maisha yetu, katika harakati za kupambana na maisha na kuvitafuta hivi ambavyo sisi tunaweka kuwa vipaumbele, tunatumia nguvu kubwa hadi vilio sometimes, lakini tunatumia nguvu kubwa hadi tunaingia katika mazingira nyakati ngumu. Kuna siku nilisema kuna watu wanafanya kazi, yaani kimsingi ni kazi ambazo ikitokea ukimwambia kuna kazi nyingine yuko tayari kuondoka siku hiyo hiyo, lakini analazimika kufanya pale kwa sababu anahitaji nini? Kwamba tumeingia katika mazingira ya kutawaliwa na fedha. Sasa fedha ndio inayotucontrol sisi badala ya sisi kuitawala nini? Kuitawala fedha. Na fedha inapotucontrol sasa inatupeleka mahali popote inapohitaji kutupeleka, na sisi tutakwenda kwa sababu hatuna na tuna uhitaji wa nini? Lakini tunateseka, tumesahau kwamba Mungu alituahidi ya kwamba hili linapaswa kuwa la ngapi? Yaani habari ya wewe kuwa na fedha, habari ya wewe kupata chakula, kupata mahali pa kulala, kupata mavazi, hiyo ilikuwa ni matokeo. Unafahamu eh? Yaani kuna vitu unafanya alafu na matokeo yanakuja yenyewe automatically. Sasa ipo hivyo pia. Mungu mwenyewe anasema ya kwamba tulipaswa kumweka yeye mbele katika maisha yetu, katika kila jambo tumtangulize nani? Na yeye awe wa kwanza katika maisha yetu kiuhalisia. Achana na zile porojo, tunasema kwamba Mungu kwanza, Mungu kwanza, lakini Mungu kwanza mdomoni, ili hali uhalisia wa maisha yetu unaonyesha kabisa kwamba aliye wa kwanza sio nani? Sio Mungu. Lakini ukiweza kumweka Mungu akawa wa kwanza kabisa, na katika uhalisia wako, katika uzoefu wa maisha yako ikaonekana hivi, Mungu ni mwaminifu. Na Mungu anatuita, anasema kwa hii wiki moja acha mambo yako yote, nahitaji nikubariki. Na yaani, hebu imagine, anakuita hivyo, anakubembeleza hivyo kwa ajili yako wewe mwenyewe. Si unanielewa? Anakushauri hivyo ili ukakutane naye, na baada ya kukutana naye akufanyie mambo makubwa na mengi zaidi, huenda hata yale ambayo ukawa unahitaji, lakini kwa uwezo wako ilifikia point ukaona kabisa kwamba this is impossible. Yale ambayo umeona hayawezekani, anahitaji akuwezeshe, lakini ili akuwezeshe anatamani umsikilize. Wengine wengi wamesema ya kwamba tumekuwa tukitamani sana kuona Mungu akitenda ya kwetu, ili hali sisi hatuko tayari kutenda ya nani? Yaani tunatamani sana Mungu atusikilize, lakini Mungu anapoongea sisi hatuko tayari kumsikiliza, hatuko tayari kutii maagizo yake. Kuna nukuu moja tulisoma wiki iliyopita ya kwamba hicho ni kitu ambacho hakiwezekani na Mungu hawezi akafanya, kwamba amekupatia maagizo yake ufanye hivi, upite katika njia hii ili aweze kukubariki, lakini wewe unakataa kutii maagizo yake, yeye pia hawezi kufanya. After all, kwa asilimia kubwa Mungu anafanya kwa tuseme si ni kanuni, kwa principles, kitu kama hicho. Hata hii baraka kwa Mungu amesema yenyewe mwenyewe, ukifanya hivi nitakubariki, ukifanya hivi unajilaani wewe mwenyewe. Wapendwa, tunapojiandaa na makambi, nadhani tumebakia kama na wiki moja na nusu hivi. Tumia siku zilizobaki, kama una kazi mbalimbali, tumia siku zilizobaki, hakikisha unakamilisha, unaweka mambo yako sawa, ukiwa umejiandaa ya kwamba kwa hii wiki moja naitoa kwa nani? Niamini mimi. Anyway, ngoja nibadilishe. Mwamini Mungu hata kuacha kama yeye mwenyewe anasema kwamba nijaribuni, nijaribuni, kwamba zile ahadi ambazo amekupatia, hebu ifike point hata mjaribu tu kwamba sasa Bwana umeniambia hivi na hivi na hivi, sasa najitoa kutii agizo lako ili nione. Mjaribu, utakuja kushuhudia. Tulizungumza kisa kimoja cha yule mzee ambaye aliacha makambi akaenda kuuza miwa. Kuna baadhi walikuwepo, wale ambao walikuwepo tukumbukiane kidogo, naona ni wachache. Tulizungumza kwa uchache sana ile siku ya Jumatano iliyopita, ambaye akiwa ndani ya katikati ya makambi Mchongo, tunaweza tukasema hivyo, akapata mchongo wa kupiga nini? Kupiga hela. Akaondoka, akaacha makambi, akasema kwamba nakimbiza miwa yangu kwenye, kulikuwa kuna ngoma fulani, akiamini kabisa kwamba ninapokwenda pale nitauza haraka haraka kwa sababu watu ni wengi na nitarudi wapi? Kwenye makambi. Akaenda na miwa yake, akajaza trekta, kaacha makambi, anaenda kwenye biashara zake. Akapakia miwa yake, kaenda kwenye hilo eneo ambapo kulikuwa kuna ngoma. Aliposhusha pale mzigo wake, ikaibuka vurugu kwenye ngoma ambao watu wakawa wanarukaruka wanashangilia, ikatokea vurugu. Ilipotokea vurugu, asilimia kubwa sasa watu wakawa hawana silaha za kupambania hiyo vurugu. Ikawa lazima baadhi kusogea kwenye miwa ya yule mzee, wakaanza kuichukua miwa yake kwa ajili ya kupambania hiyo vita. Katika harakati za kuokoa, akiamini kabisa kwamba hawa wajamaa wanapochukua hii miwa haitarudi na mimi nakula hasara, naye akawa anapambana kutetea miwa yake ili isije ikachukuliwa. Katika harakati za kutetea miwa yake, likatokea jinga moja kwa nyuma likamweka na mua wake mgongoni. Jamaa ikabidi awe mpole, akaacha, wakachukua miwa yake yote kwa ajili ya kupambania. Miwa ilipokwisha, baada ya muda mfupi, ghasia yote ikafanyaje? Na asilimia kubwa ya watu wakawa tayari washaanza kuondoka kutokana na ile vurugu. Jamaa anarudi nyumbani, mke wake anamuuliza, "Hey, mume wangu, leo biashara imekuwa nzuri, umerudi mapema hivi?" Jamaa akaanza kuwa mkali, anamwambia, nipatie ndizi zangu niende wapi? Niende kwenye makambi. Lakini yote shida ni nini? Aliacha sikukuu za vibanda, akaona kazi zake ni za thamani sana kuliko nini? Ili hali Mungu anatuambia ya kwamba mashamba yetu, kazi zetu hazipaswi kuonekana kuwa ni za thamani zaidi ya nafsi. Itakuwaje ukipata ulimwengu mzima na ukapoteza nafsi yako? Kuna kisa kimoja nishai kusikia maeneo ya nyumbani. Kule nyumbani kwa wanalima sana vitunguu, nimalizie na hichi. Hichi ni naweza kusema ni kinyume na hicho. Ikawa imefika wakati wa makambi na kulikuwa na Mwadventista mmoja hivi ambaye yeye alikuwa na imani yake. Ulikuwa umefikia wakati ambao alipaswa kuondoa vitunguu, na inafahamika ya kwamba kwa kipindi hicho kulikuwa kuna wadudu tayari wakawa wameshaanza kuingia, kiasi kwamba mtu ukichelewa kuviondoa kuna uwezekano mkubwa vikaja vikaharibika, vikaliwa na wadudu na ukakosa kabisa. Lakini yule jamaa akaona kwamba ni kweli napaswa kuondoa hivi vitunguu shambani, lakini makambi yamefika na nahitaji kwenda kukutana na Mungu kwenye sikukuu ya vibanda. Akawaza moyoni mwake, niachane na habari za Mungu hii wiki niitumie kupambana na vitunguu, au niviache niende kwenye nini? Akakumbuka kuna fungu moja linalosema ya kwamba tunapojitoa kumfuata yeye, hasa katika sikukuu za vibanda, yeye atalinda mali zetu zote. Akasema siwezi kupambana na mali, nitaziacha, naamini Mungu atazilinda. Akaondoka akaenda kwenye sikukuu za vibanda. Walikuwepo Wasabato wengine ambao wenyewe walikuwa na mashaka mashaka, wakaona hapa tukisema tuende tukirudi tukipata hasara itakuwa balaa, ambao wenyewe walibaki kupambana na kazi zao. Jambo la ajabu, huyu jamaa akaenda kwenye makambi hadi amemaliza makambi akarudi, akakuta vitunguu vyake viko na hali ile ile, na akaja kuvitoa na akapata magunia ya kutosha. Wale jamaa ambao nao ni Waadventista wa Sabato nao wanajua kwamba walipaswa kuacha kazi zao, lakini wakaona hapana, hebu ngoja tupambanie kwanza, afu Mungu tutaenda. Asilimia kubwa viliharibika na wao wakiwa kazini pale pale. Jamani, hivi visa sio vya kutunga, ni visa ambavyo ni halisi, Mungu anatenda. Tutumie haya machache kutia moyo ya kwamba Mungu anatuita kwa ajili ya kukutana na yeye.
Usifanyaje? Kama kuna uwezekano wa kumwalika na rafiki yako, mwalike. Ijumaa usiku tunapokwenda kuangalia kitu cha msingi sana, habari ya nguvu ya sadaka. Nimesema ninayefundisha mimi sio mchungaji, sinufaiki hata mia na sadaka yako ambayo unaitoa. Sawa sawa Pepe? Ila natamani nikuonyeshe ni kwa namna gani ya kwamba tutakapoitoa, kuitoa.